Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye maisha unavipitia, usidhani kwamba eti Mungu anakuchukia. Anakukomaza kwa sababu ana njozi kubwa kuliko unayofikiria wewe. Lazima akuandae ili hiyo njozi ikifika usije ukamwangusha Mungu. Mungu atusaidie sana. Musa akionekana kwa nje anaonekana smart, yuko vizuri, amesoma, lakini ndani ana mgogoro ambao hakuna mtu anayeweza kuelezea. Ninamaanisha hivi, kuna watu wanaweza kukuona kwa nje uko vizuri, uko smart, una kila kitu, hawajui unachokipitia ndani. Na hata wakati mwingine ukiwaeleza hawatakuelewa, maana kuna ambao wanakuangalia wanatamani maisha ulionayo, wanasema laiti ningelikuwa kama yule. Na wanakutazama wanasema ninamtazama alivyo, natamani ningekuwa kama fulani. Na we unamwangalia unasema laiti ungelijua ninachokipitia. Kwa nje ni smart, ila ndani na mgogoro. Na huo mgogoro unaopitia si kana kwamba Mungu haoni, anauona. Anakwambia mwanangu, nakupitisha shule. Haleluya. Musa anaondoka, anaamua kukimbia. Anaenda wapi? Anaenda mpaka Midian. Nisikie, naongea na watu ambao wamefukuzwa kazi, mnisikilize. Tena kwa kudhulumiwa, na wengine hata kwa uzembe kazini. Naomba unisikilize. Kuna saa Mungu anakutoa ikulu, anakufanya kuwa mchunga kondoo. Si kana kwamba hakupendi, anahitaji kufundisha. Ukitaka ujue hili, kamuulize Daudi. Atakwambia niliitwa, nikala vya ikulu, nikapiga kinubi cha ikulu, lakini vita ilipotokea nilionekana siwezi kupigana. Katika listi ya askari sikuwekwa, nikaambiwa ninarudishwa kuchunga kondoo. Yaani saizi yangu ni kondoo, siwezi kupiga askari hata mmoja. Musa atakwambia nilikaa ikulu, lakini kuna saa mgogoro ulitokea nikaondoka. Nataka akili yako ifunguke. Wakati mwingine kuna mahali umekaa huwezi kupanukiwa mawazo zaidi ya hapo. Mungu akikutazama anasema nimemuumba kwa kitu bora zaidi ya hiki, lakini hanielewi. Mungu anaruhusu chaos itokee ili uondoke katika hiyo ofisi, uwe na akili ya kujitegemea. Kuna watu mmeajiriwa, lakini hamkuumbwa kuajiriwa, mliumbwa kuajiri. Na Mungu anavyowatazama hapo mlipo anasema mbona mwanangu yuko hapa anafurahia kamshahara ka kila siku, niko anafurahia. Na ukifanya maamuzi ya kutoka nje ya ajira ili ukaanzishe ya kwako, baadhi ya watu watakuona mjinga, hata mkeo hata kuelewa, atasema umechanganyikiwa.